Huu mradi ni mradi wa kutengeneza bwalo la chakula kwa ajili ya Chuo cha Elimu ya Biashara Campus ya Mbeya. Na huu mradi ulitengenezwa na watu wa magereza, kwa maana mkandarasi akiwa client ni Chuo cha Elimu ya Biashara. Huu mradi ulianza tarehe 3 mwezi wa 4 2023, ambao ulikuwa ni mradi wa miezi 9, ukamalizika tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2023. Mpaka sasa huu mradi umegharimu shilingi milioni 228,749,000. Hela zote ambazo zimetumika hapa ni bajeti iliyopangwa mwaka 2021, mwaka 2022, ambao gharama bajeti iliyotengwa ilikuwa ni milioni 275, ambayo baada ya kukamilika mradi tulitumia milioni 228, tukabakiwa na pesa kiasi cha milioni 46, ambazo hizi tumezitenga kwa ajili ya kufanya external works, kwa maana hizi kuboresha maeneo ya nje.
Kwa sasa tumeshapata mtoa huduma ambaye ataanza kutoa mwezi wa 10. Kwa hiyo wanafunzi wetu watakaoingia sasa wale wa mwezi wa 9 basi watakuwa wanapata huduma hapa kwenye bwalo hili la chakula. Kwa sasa pana adha kubwa sana kwenye swala la chakula. Watoa huduma wa nje ya eneo la chuo bado hawajajitosheleza kwenye kutoa huduma kwenye jamii nzima ya wanachuo hapa. Hapa tuna wanafunzi mpaka sasa wanafunzi 957, lakini pia wafanyakazi 50. Kwa hiyo zaidi ya watu 1000 wanahitaji huduma kwa siku moja, kitu ambacho kidogo ni kigumu kwa watoa huduma wa kawaida. Kwa hiyo tunategemea kwamba huyu atakayepewa nafasi ya kutoa huduma hapa ataweza kulisha jamii nzima hiyo ya wana CBE pamoja na watu wa nje pia ambao wanazunguka eneo hili. Zamani ilikuwa ni adha kidogo, wafanyakazi tunalazimika kwenda mpaka mjini kwa ajili ya kupata huduma ya chakula. Wanafunzi wanalazimika kurudi kwenye makazi yao kwa ajili ya kwenda kujitengenezea vyakula wenyewe, na wakati mwingine kununua vyakula mtaani ambavyo havina ule ubora ambao tunautamani kama chuo. Kwa hiyo kwa kuja kwa huduma hii hapa itarahisisha na itafanya mazingira haya yawe mazuri zaidi kwa mwanafunzi kujisomea, lakini pia kwa mfanyakazi kutenda majukumu yake kawaida. Habari ya kipekee kwa mwaka huu ni kwamba tumeanzisha shahada ya kwanza na programu zetu zitakuwa kwa programu 4, na kwa mwaka huu tutaanza na shahada ya kwanza ya masoko, yani marketing management, lakini business administration, yani usimamizi wa biashara, lakini pia accountancy, yani uhasibu, lakini procurement and supplies management, yani ununuzi na ugavi. Hawa wanafunzi wanaotegemewa kuingia kwa mwaka huu bado udahili unaendelea, na kwa mwaka huu tayari dirisha la pili la udahili limefunguliwa na tunaendelea kuwapokea.
Kwanza kabisa niwashukuru sana wananchi wa eneo hili la Iganzo kwa sababu walitoa eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa hiki chuo ili wanafunzi waweze kusoma kwenye mazingira rafiki kwenye chuo hiki, wakiondoka kwenye eneo ambalo lilikuwa sio rafiki. Kwa kwanza tuwashukuru sana wananchi wa eneo hili. Lakini la pili, nimpongeze sana ambaye mkuu wa kampasi hii ambaye Bwana Tairo kwa kweli amekuwa mbunifu sana. Kwa sababu mwanzo hapa tulikuwa tumeanza lile jengo lile pale la mwanzo, tumekamilisha lile, lakini amejiongeza kupitia mapato ya ndani, wamejenga tena restaurant kwa ajili ya wanafunzi ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu kutoka hapa mpaka mjini zaidi ya kilomita 3, 4, 5. Maana yake walikuwa wanakwenda kufuata huduma ya chakula. Jambo lingine ni kwamba niwaombe wananchi kwamba chuo cha CBE Mbeya kwa kweli kina viwango vya kimataifa sasa. Kama ulivyoona hii ndio restaurant ya kisasa kabisa, na mzabuni aliyopatikana hapa ataleta chakula kizuri. Kwa hiyo wale ambao wanatafuta vyuo vya kuja kusoma waje hapa. Unakuja kusoma juu ya mlima. Unajua ukifika CBE Mbeya ni unaenda kusoma juu ya mlima. Maana yake ni eneo ambalo linavutia sana. Hali ya hewa ni nzuri, hali ya hewa unakutana hali ya hewa ambayo unavuta oxygen nzuri kabisa katika eneo hili la CBE.
Sisi kama wakazi wa eneo hili kupata huduma hii hapa imekuwa ni furaha kubwa, hasa kwa jamii ambayo inafika mara inazunguka chuo, kwa sababu kuwepo na chuo ni tofauti na mwanzo ambapo palikuwa hapana chuo. Watu walikuwa naenda sijui Mwanza sijui wapi, lakini sasa hivi baada ya kuwa na chuo hapa, vijana wengi wamefika mara kujiunga na chuo hapa, kupunguza gharama na hali ya maisha ya wazazi ambayo wanayo. Hilo ni jambo ambalo lifika mahala na sisi kama serikali na kama wananchi ambao tuko ndani ya eneo hili, ni jambo jema sana ambalo tumefika mara kufurahishwa na serikali kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika ndani ya eneo letu la Iganzo.
Wananchi tumenufaika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Kabla hatujawa na chuo hapa kwenye mtaa wetu, watoto wetu walikuwa wanatoka nje ya mkoa wa Mbeya kwenda kutafuta elimu huko. Lakini kwa sasa hivi huduma imesogea karibu. Wajasiriamali tunafaidika kwa sababu wanachuo hao wametoka mikoa mbalimbali, tunao mtaani kwetu. Kwa hiyo kiuchumi kuna mabadiliko makubwa kwa sababu biashara zinakuwa na mzunguko mkubwa kutokana na population ya watu.